Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, akaunti ya Mange Kimambi bado mpaka sasa hivi haijarudi. Akaunti ya Mange Kimambi mpaka sasa hivi bado haijarudi. Kwa hivyo maana yake anatumia hii akaunti nyingine ambayo ni Mange Kimambi 81 ambayo ina blue tick na ina followers milioni 1.1. Lakini mpaka sasa hivi ile akaunti yake ya milioni ambayo ina followers milioni 6 point kama 7 hivi, ina followers milioni 6 kama point 7, haijarudi ile mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hivyo manake bado anaihangaikia, mziki bado ni mnene, mziki bado ni mzito. Akaunti bado haijarudi. Watu wanasema kwamba na bado tutaendelea kukukomesha kwa sababu wewe ulijifanya mjuaji, so acha kikukute. Watu wanasema sasa hivi angalau pamepumua kwenye mitandao ya kijamii, pamepumua kwa sababu Mange Kimambi alikuwa ameshavuka mipaka, tukana viongozi, kuzalisha viongozi. Kwa hiyo sasa hivi kiukweli anapitia changamoto kubwa sana ya akaunti yake kuondoka. Mpaka sasa hivi 2 days ngoma bado haijarudi. Unaona bwana, mpaka sasa hivi 2 days ngoma bado haijarudi. Unaona bwana. So ndio hivyo, anasema kwamba hii akaunti iwe mvua iwe jua lazima ipotee tu. Haiwezekani sisi vijana ambao tumesoma IT tunaona unamchafua mheshimiwa rais alafu tukuangalie tu, pumbavu wewe. Yakaja akasema kabisa bro mse. Jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba tafuta pesa. Serikali haileti pesa mlangoni mzee. Kwa sababu kwamba mambo mengine kujipa stress tu aisee. Akasema kwamba nasemaje huyo? Akaja akasema pia kwamba wewe ni mwanadamu wa hovyo sana chini ya jua, unazaririsha watu mno. Ipo siku Allah atakuzaririsha pia inshallah. Yakaja akasema yani huyu bwana wamfungie akaunti zake zote, viungo vyake vyote vilegee. Mbwa kabisa huyo. Yakasema kwamba tukimjua huyo afutwe kazi huko customer care Instagram ni kinyume cha maadili anachokifanya. Yakaja akasema next time inabidi wakulipe. Anasema kwamba muda wote ambao wamekupotezea akaunti yako. Yakaja akasema bora hata ifungwe kabisa, maana ueleweke ulichokuwa unataka ni nini, kutetea haki au kuonesha na kwamba kutetea haki na kuonesha mapungufu kama mwanaharakati au kuzalilisha binadamu mwenzio, tena rais wa nchi kabisa. Ungemsema tu kwa upande mwingine kama miundombinu, matibabu, tungekuelewa. Huyu akaja akasema pia kwamba ogopa sana wale wanaojitokeza na kukiinua kiburi chako, maana hawatakuwepo siku ya mateso yako na familia yako. Wapo wengi sana sasa hivi watafurahia na kukwambia maneno yenye kukupa ujihisi, maneno ya kukufanya ujihisi wewe ni jasiri, mwamba, hakuna anayekuweza na waweza kufanya lolote, ila amini siku ya mateso na mauta, au mauti yako ni hao hao watageuka na kuanza kusema tulikuwa tunamwangalia tu. So anasema kuwa wise, kuwa mtu mwenye kuangalia kwa upana. Anasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba usishindane na mamlaka, haya tutakuona mwisho wako ni upi, yetu macho. Hayo ni maoni ya watu. Huyo mwingine pia akaja akasema ukome kwa sababu lizidi kuzalisha nchi. Huyu akaja akasema kwa Mungu akusimamie dada, kwa sababu kwamba yani this guy, kwamba these guys are out of frustrate. Anasema kwamba you ana maana gani hapa? Huyu akaja akasema kwamba nimekutumia view once. Huyu akaja akasema pia kwamba na akiscreenshot ni black. Huyu akaja akasema sijapenda kwa sababu kwamba umemtumia bipolar. Mwingine pia akaja akasema tushasema na tunasema tena, tuko pamoja na wewe wakati wote, hata wakifunga au kufungua, ukifungua nyingine tutakufollow. Akasema kwamba pole dada, kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi nimekubali umeshindwa, kwamba ila Mange Kimambi nimekubali unapendwa sana, okay, kwa sababu kwamba bado hujasema na utasema, kwa sababu kwamba ukiwa unaishi Marekani raha tu, unawasha gari tu unaenda Meta.
Yakaja akasema kweli kabisa isee, unamfuata Mark huko huko ofisini kwake, kwa sababu kwamba kama unaenda Voda vile. Akasema kwamba mbona hata ukiwa Mbeya unawasha gari tu unafika hapo Meta. Kwa sababu kwamba haya jamani, tuwatagi Insta, tuambie why wanafunga akaunti ya dada. Sasa kwamba yani naomba isirudi milele, kwa sababu kwamba ila power ulionayo ni balaa. Mungu kakuumba kwa jinsi ya ajabu sana. Kwa sababu kwamba dada Mange sasa unacheza na dunia. Yakasema pia kwamba anauza dawa za kuleta hisia. Yakasema kwamba huyo anaifunga akaunti ya dada ashindwa na alegee. Yakasema pia kwamba umeakanyaga, nashikilia hapo hapo mpaka ufe. Yakasema pia kwamba tunaweka bando kwa ajili ya dada wa taifa tujuane. Kwa sababu kwamba nyie huu mwandiko sio wa dada wa taifa, mimi nahisi washamuua. Sasa kwamba hivyo Mange Kimambi unamjua vizuri. Huyu akasema pia kwamba na ukimjua umchambe mpaka akome huyo ambaye anakufungia hizo account. Kwa sababu kwamba sasa mama, kweli kabisa unashindwa kuongea na shoga yako. Huyu akasema pia kwamba ila Mange Kimambi bwana, ukirudi hilo gazeti kwamba ila Mange Kimambi akirudi hilo gazeti ataandaa, anasema mchawi ni bando tu. Kwa sababu kwamba yani huyu amefunga akaunti ya dada wa taifa alegee viuno vyote vya uzazi. Yakaja akasema pia kwamba huyu nani huyu tena, why are you passing around my between my around between my Instagram. Yakasema pia kwamba mpuzi mmoja huyo, kwa sababu kwamba tuko kazini, tunaishi tunaishughulikia kuifuta, tukimalizana nayo tunarudi kumalizana na wewe. Yakasema pia kwamba next time they should have to pay you.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.